Kipya, maana anayekuja kwako anafanyika kiumbe kipya, ya kale yameisha na yote yamefanyika mapya. Asante Jehova, tunamuombea ukamjaze na ujazo wa Roho Mtakatifu. Tunamuombea nguvu zako ziwe juu ya maisha yake katika jina la Yesu. Akahubiri habari njema, akatangaze hii habari katika dunia hii, katika nchi ya Kenya, Etikoni, katika vijiji hivi, vitongozi hivi, mfalme, vya Ukambani, na katika nchi ya Kenya na katika ulimwengu mzima. Ulichokusudia atekeleze dunia hii, atatekeleza Jehova Mungu. Wewe umesema kwa neno lako, wewe utangaza mwisho kuanzia mwanzo, na kwa hivyo ulimjua kabla hajaumbika kwa tumbo la mama yake. Jinsi ulivyomtumia Yeremia, utaweza kumtumia. Ulimtumia mtumishi wako Paulo, utaweza kumtumia Jehova. Ulitumia mitume, utaweza kumtumia huyu. Na sasa Jehova akaingia kwa kusudi na kwa mapenzi yako ili kutekeleza kile ulichomwitia dunia hii. Baba uliyetusaidia na unayeendelea kutusaidia, saidia ndugu yetu, ukawe pamoja na yeye, mshike mkono, tembea na yeye. Baba wa rehema, ni asante. Weza wako na uwepo wako na nguvu zako na neema ya kipekee ya ajabu itakuwa katika maisha yake, kwa sifa na utukufu kwa jina lako. Asante Roho Mtakatifu, mujaze na Roho wako Mtakatifu Bwana, mujaze na Roho wako Mtakatifu Baba, maneno yake anapoyatamka, kutangaza habari njema na kile ambacho umeweka ndani yake, wache yale maneno yakawe yanatoka kwa uweza na nguvu na mamlaka, ili wengi kupitia yeye wakapate uokovu, wakakukubali na kufuata njia zako kupitia yeye. Huyu ni chombo chako kuanzia sasa. Huyu ni wa njia zako kuanzia sasa. Huyu ni wa mapenzi yako kuanzia sasa, katika jina la Yesu. Asante kwa uokovu, asante kwa ukombozi. Kwa jina la Yesu tumeomba Baba kushukuru na tumeweza kuamini. Amen. Amen.